Machozi, machozi yananitoka machozi, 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 machozi yananitoka machozi.
Machozi, oh.
Za kisimani hizo?
Hapana, siendi kisimani, naenda mtoni.
Okay.
Serikali inahitaji vijana kama nyie wenye kupenda kilimo na kujua umuhimu wa kilimo.
Tutajuaje umuhimu wa kilimo hali ya kuwa tuna mafunzo maalum ya kujifunza kilimo? Maana hata miundombinu halisi hapa kijijini hakuna.
Kujua umuhimu wa kilimo ni jukumu la kila Mtanzania kuchagua viongozi sahihi, miundombinu halisi ili tupate kiongozi sahihi.
Unachokifanya sasa hivi unaleta siasa za kamari. Na siasa na jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti. Acha kuleta siasa, nilikotoka ni mbali, nahitaji kwenda nyumbani kupumzika.
Wewe si mkulima bora. Mkulima bora huwaga hachoki kwa nani? Kusema eti labda amechoka kwa hivyo huwaga hachoki.
Mkulima bora ni sifa yangu hapa kijijini, ila kuchoka ni sehemu ya mwili.
Basi mkulima bora, basi unapomlima mke wako ukaja kujaribu kwangu mimi, wala msiwezi kukutupa.
Kazi yangu naijua ni kulima tu mashamba na kutunza bustani za nyanya, ila sio huko nakofikiria wewe.
Usijifanye mtoto mdogo na kukwepa uelewi. Basi mimi nahitaji uje ulime shamba langu, halijawahi kulimwa, yaani ndo kwanza ile la majani, nahitaji ule ulipalie na ulime. Basi kwa mimi sasa shamba langu mimi halijapaliliwa, halijalimwa, kwa nategemea atalima nani kama sio binamu yako?
Wakulima wapo wengi kwenye hichi kijiji.
Basi mimi nahitaji wewe ndio uje kulima kwa shamba.
Katika kijiji chetu mila na desturi, binamu ni kama kaka tu. Sasa unachotaka kukifanya wewe ni kuvunja mila na desturi za kijiji chetu. Bwana mdogo.
Zilipendwa hizo mwaka 90 huko. Sasa hivi uelewe kipi?
Wewe ni binamu.
Binamu nyama ya hamu.
Nini?
Binamu nyama ya hamu.
Ama kweli binamu yangu umelisi kabisa siasa za baba yako.
Hapana, sijabeba siasa, ila unanikwepa. Unanikwepa afu unanielewa.
Sikilize nikwambie kitu kimoja. Tena unisikilize kwa umakini na masikio yako yaweke vizuri. Unaniona mbele yako nina familia, nina mke na nina mtoto. Najua hicho kitu nakifahamu.
Mbona mimi na familia?
Wewe una baba na mama.
Kwani wewe kabla ya kuwa na familia ulikuwa wapi? Hmm? Kwani binamu kwa binamu hawaoani?
Unamaanisha Unamaanisha unataka kuvunja mila na desturi za kijiji?
Hamna mila tutakayofanya tutuvunje au tuteteleke kwa mila yoyote, hakuna. Kwani tukifanya nani anajua?
Unasema?
Ukaja kulima, nani atajua kama umekuja kulima? Si mpaka tuseme mimi na wewe. Mpaka kaambia kale kamke kako.
Sio kamke kangu, sema mke wako, mpe heshima yake. Ni mwanamke wangu yule, nimemuoa, nimemweka ndani. Hebu niache kwanza niende nyumbani kupumzika.
Kwa maneno yangu mimi nakuchosha.
Siasa zako ndio zinanichosha kwa sababu mimi na siasa hatupatani.
Ah. Basi mimi nahitaji.
Nishakwambia haiwezekani toka mwanzo nakwambia.
Basi nisiendelee kuchosha zaidi, maana ulipotoka umechoka. Kapumzike. Kisha pumzika. Baadaye nakuhitaji nyumbani uje nikuonyeshe hilo shamba ambalo unahitaji wewe ulilime. Sawa binamu yangu? Umenielewa? Umenielewa? Uje nikuonyeshe hilo shamba ambalo unahitaji ulilime wewe tu, sio.
Sio mwingine. Nisikuchoshe. Bye.
Ulikuwa
Hapo tu.
na mtoto ulimwacha na nani? Sinakuuliza. Ina maana huna mdomo wa kunijibu, si ndio?
Nipe mtoto wangu.
Mtoto wako?
Haujanisikia udharau.
Mwanako? Huyu mtoto sio wako peke yako. Huyu mtoto ni wa kwetu wote. Na isingekuwa mimi usingempata huyu mtoto. Umenielewa? Alafu isitoshe ndani hizi siku ngapi naona umebadilika sana. Umekuwa na majibu ya ovyo sana. Umebadilika. Shida nini?
Nipe mtoto wangu uone kama analia, maziwa.
Baba tulia. Unasemaje?
Kwani hujasikia?
Kwa hiyo unaamua kunitusi, si ndio? Mimi na maziwa.
Nimekutusi au nimekwambia ukweli? Unayo kwani? Unayo maziwa? Au si kama mtoto analia? Nipe mtoto wangu. Nipe.
Hivi ni ndoa zote au ni hii ya kwangu? Maana mimi nijua mtu ukiingia kwenye ndoa kuna vitu fulani vimepungua. Lakini mimi changamoto nyingi zimeongezeka. Ndio ubaya wa kuchaguliwa.
Ukweli hata nguvu sina, kutwa ninashinda maumivu, usoni huzuni yatima, moyo umejawa magugu, na sijui usaliti, kosa langu ndo nafanya nteseke, aliyakuwa sijui mabaya, sasa iweje nitese, na sina furaha, mapenzi yanatesa akili yangu, mwili majeraha, napagawa na wivu tu wangu kutwa nzima, sioni thamani ya upendo wangu.
Mjomba, karibu.
Asante.
Na nilikuwa kidogo na hapa hapa mifugo kidogo chakula hapa na maji kidogo ya kunywa ili kusudi nifunge mlango nitoke, maana naona hata mjomba wako ndani nafikiri atakuwa hayupo, mshangazi wako nafikiri atakuwa ametoka.
Habari zipo nyingi mjomba. Naona sasa hivi ushakuwa mfugaji bora.
Ah, tunapambana mjomba. Simama, mifugo uliacha miwili mitatu, leo imekuwa mingi. Ni malezi mazuri. Tunalea mifugo katika mazingira mazuri, tunahakikisha mifugo inakula kwa wakati kama hivyo ulivyonikuta mjomba wangu. Kwa lazima mifugo iendelee. Kuna nini mjomba? Karibu mjomba. Manake umeona imekuwa ghafla sana na wewe hujaji bila taarifa mjomba wangu.
Mjomba.
Naam.
Tatizo nini mjomba? Hebu ongea, kuna nini?
Kuna kitu hakipo sawa
Kuhusu mimi au wewe?
kuhusu mimi.
Haongea mjomba, nakusikiliza mjomba. Maana mimi ndio nilokulea mjomba wako. Anaambia kuna tatizo gani mjomba? Mimi ndio mama, mimi ndio mjomba. Nieleze mjomba, kuna nini?
Mjomba, mimi nakumbuka wewe kuniambia kwamba maisha ya ndoa ni maisha mazuri.
Sawa sawa.
Mtu akiwa kwenye ndoa ni mtu ambaye anakuwa na furaha, baadhi ya vitu vinapungua. Ndio alikuwa maneno yako mjomba. Sasa mjomba, kosa lipo kwangu au kosa lipo kwenu nyie mlionichagulia mwanamke?
Ndio. Mwanamke yupi tena mjomba? Huyu mke wako? Kwa nini unapogombana na mke wako unakimbilia kwetu sisi? Mjomba ni hivi na hivi, hivi na hivi. Yaani sisi kisa kukuchagulia wewe mwanamke wa kuoa ndio leo unakuwa kama fimbo kwetu sisi. Na kama ulikuwa hutaki toka mwanzo tukutafutie mwanamke wa kuoa, si ungetuambia? Lakini kama ulikaa chini ukasema mjomba, wewe na shangazi, nakupa majukumu ya kunitafutia mwanamke ambaye ndio bora, na sisi tukapapasa macho kijiji kizima. Mjomba, nilihangaika mimi kutafuta mwanamke ambaye aliotulia, lakini picha na uhalisia wa mambo, hata shangazi yako ni shahidi, yule mtoto wa kike mjomba ndio mwanamke ambaye anakufaa wewe.
Mjomba, yule pale sio mwanamke.
Hiyo kauli kwanza nilishakukataza mjomba. Kwa hiyo ni mwanaume yule. Kwa hiyo unaishi na mwanaume mwenzako, sio maana yake? Sinaongea na wewe mjomba.
Mjomba,
Naam.
narudia tena, yule sio mwanamke mjomba. Mjomba,
Naam.
sio hata nisemeje. Yaani kiukweli ile ndoa mimi imenishinda. Yaani mimi ni mtu ambaye napitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu ya ndoa. Yaani ni mtu ambaye yaani sijui hata nikuelezeaje, labda wewe hapo unaweza ukanielewa.
Wallahi nakuapia mjomba wangu.
Mjomba, sio kweli.
So
Nakwambia mjomba, sio kweli. Kwa yule mwanamke ni kama nimechukua bomu nimeweka ndani. Yaani ni muda wote ninasambuka, yaani sio ni bomu la masaa. Yeah, mshale nkinki. Yaani mimi sina furaha kwenye ndoa yangu mjomba.
sasa nisikilize kwanza mjomba. Nisikilize mjomba. Tatizo kubwa lililotokea wewe na mwenzako, tatizo ni nini? Kwa sababu mimi na wewe jana nafikiri nilipita kwako jana wakati ule umetoka shamba wewe jioni. Furaha niliyoikuta na mke wako. Leo wewe unakuja kuniambia tena maneno mke wako kwamba amekuwa tena bomu, kwamba nataka nikulipukie wewe ufe.
Furaha. Hivi mjomba, kama ningekuwa napata furaha kwenye ndoa yangu, mimi ningekuja hapa kuongea na wewe?
Wewe kuja hapa ni lazima mjomba. Huko kwa wewe uishi tena leo hapa kwangu, leo una sababu wewe kuja kwangu.
Mjomba, nina mji wangu, kuja kwako ninakuja kwa sababu maalum au kuja kukuona.
Ah, sawa. Nieleze mjomba.
Nimekuja hapa nina matatizo, mimi ndoa yangu siielewi. Kinachobaki ni mimi kumwacha yule mwanamke.
Nisikilize sasa mjomba wangu. Mjomba wangu, narudia tena mjomba wangu. Na hii kauli nilikwambia kabla bado hujafunga ndoa mjomba. Mjomba, ndoa inahitaji uvumilivu sana. Mjomba, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu mkubwa sana mjomba wangu. Nafikiri wewe mimi nimekulea, umekaa hapa nyumbani kwangu zaidi ya miaka 15 au zaidi ya miaka 20. Umeona maisha ambayo ulikuwa unaishi na shangazi yako. Hivi unataka kuamini mimi na shangazi yako tulikuwa tugombani? Nakuuliza mjomba, mimi na shangazi yako tulikuwa tugombani? Na ndio maana nauliza mjomba, kuna tatizo gani? Niambie.
Kama vile mjomba, hapa hatutoelewana. Ninarudia.
Tutaelewana mjomba, tutaelewana. Hebu wewe niambie tatizo la mke wako ni nini? Umemfumania mke wako? Sema ukweli. Labda nimemfumania, nimemkuta na fulani. Kwa sababu kama ni swala la kumfumania, hata mimi mjomba wako siwezi kuwa mvumilivu kuna hilo, lazima nikwambie ukweli. Lakini kama ni mambo madogo madogo mjomba wangu, ndoa mjomba inahitaji uvumilivu sana mjomba. Na ni vitu ambavyo nilikwambia kabla hata hujaoa. Ndoa inahitaji uvumilivu mjomba. Vitabu vya dini mjomba, kumbuka vinasema samehe 7 mara 70. Mjomba, ndio hiyo mitihani unakutana nayo. Ndoa mjomba inahitaji uvumilivu. Mjomba, ndoa haihitaji kusikia vishawishi vya mtu wa huku wa huku kuleta ndani ya nyumba yako mjomba. Lazima usimame kama mwanaume. Mjomba wangu mimi wewe nakuamini ni kidume. Unatetemeshwa na nini? Mimi nimekulea wewe na kujua mjomba. Nakujua mjomba. Kuna tatizo gani mpaka linakufanya mjomba unaingia kwenye hali hiyo? Tatizo ni nini mjomba? Unasema hujamfuma mkeo.
Mkeo amekutukana hadharani. Haya, labda hajakupikia chakula. Haya, hiyo kukupikia chakula ni tatizo kwa mkeo? Mwanamke ni pambo mjomba. Usimfanye kama kijakazi wako, hata kama ni maisha ya kijijini. Mjomba. Mjomba.
Nakusikia mjomba.
Kwa hiyo mimi mjomba nikuambie tu, hebu nenda ukakae na mwenzako chini, mkae mzungumze. Na kama ni matatizo ambayo yanakuwa ni makubwa huyawezi, njoo na mkeo hapa. Hapa mjomba ni kwako wewe, ni kwenu. Wewe ndio mrisi wangu kwenye kabila yetu sisi, natamka hivyo. Mtoto wa dada ni mrisi. Njoo hapa mjomba na mkeo, mimi nitamsema mkeo. Na mimi ninavyomfahamu ule binti hanaga matatizo, hana matatizo ule mtoto, hana matatizo kabisa.
Mjomba.
Naam.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama alipo linakuja.
Sawa, na huwa linakuja zuri na linakuja baya, lakini naamini hilo lako wewe ni zuri. Ngoja nifunge mlango mjomba, tuambatane pamoja. Na mimi nateremka huko kidogo kijiweni, nikakaa nikazungumze, nikapeleke sera zangu za kugombea wenyekiti mjomba. Wewe ndio nakutegemea unipambanie mimi leo naanza kuona gubiko gubiko na mawazo ajabu ajabu. Subiri mjomba, twende.
Dogo badilisha msanii kwanza. Badilisha msanii simtaki.
Nguvu wako.
Msanii mwenyewe anaimba na kukohoa.
Huyu anaongeaje huyu fala? Anajua mziki huyu. Mbona shega hivyo mzee, unatuletea mambo ya kule kwenu kule.
Nitakubonda.
Eh?
Badilisha msanii.
Uko hivyo. Kwanza sikia vitu vyangu.
Mbovu, hebu mwambie dogo mimi nani?
Sikia vitu vyangu. Ngoja nisikie vitu, asikie vitu vyangu. Naona nita Mr. Moody aka Mr. Mulava TZ, leo nakuja kama hivi na Monkale wa TZ. Watoto wana force mashindano leo nawapa sufuria wakapikie michano. Maana kuota ndevu ndo kukua, comes force mashindano hamna ndevu hamjakuwa. Na siku zote Mungu ndo anajua ulalapo, amkapo na upigapo hatua. Na niko faster tu, Miss Poi nakimbiza speed mia mia high poi. Haraka haraka vu hamtoboi. Nyuki ngata ngata hamkoi. Oa.
Eh, unaimbaga tarabu. Ndio vitu vyako. Ah, kweli leo unaimba tarabu.
Wadogo unajua mwanangu.
Huyu alikuwa anajiletesha maneno ya nini wakati si wenyewe tunajua kuimba sisi.
Dogo bado hujatisha, hata ukiniwekea kwenye lipa disco sichezi. Nitakuwa nimesimama naimba Mungu bariki.
Anaongea nini tena huyu?
Tulia. Wewe dogo juu kuimba, labda usimame tu ucheze hapo. Tuende maono kidogo ta support.
Apiga. Ujamani mbona anacheza kama Mlialosa. Kainama kwa chini kiuno anazungusha. Huyo hapo anacheza kama Mlialosa. Ujamani mbona anacheza kama Mlialosa. Kainama kwa chini kiuno anazungusha. Huyo hapo anacheza kama Mlialosa. Kabisa na roho inauma kisadansa huzuni kwa masee
Onyole mbo kijiji. Njoo.
Mimi.
Wewe nguo blue njoo huku.
Mimi.
Oye, sogea hapa. Wasinakuita au? Hivyo mmangu unatuonaje wana sisi? Wanasema tumekaa wote wanawake au sio? Unapita mwanangu anafanya zake yake hapo. Afu unacheka. Ajikuta mwamba au sio? Au zarau. Zarau. Asogea hapa. Oh, asogea hapa. Tua ndoo chini. Oh, kiroho safi tua ndoo chini mwanangu.
RIP Duzu.
Kwa nini unacheka wahuni wakiwa wametulia? Unatucheka huko dogo hajui kucheza. Eh? Juu kucheza? Bro, mweke mziki wa play. You know?
Wewe unatakiwa ucheze hapa mpaka wanangu wote wasikie raha.
Alitamani kumjua, Halima naye kasema hataki kunitikia wewe. Jamani, piga makofi, piga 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 makofi.
Oh, cheza. Oh.
Akanijibu shwari, nikamwambia dada, mimi ni mtu hatari, huku sasa anakujaga na gari.
Oh, cheza.
Akacheka kwa sababu vile nilivyo mzuri, cha kwanza
Inama baba hiyo.
Oh, cheza basi.
akamsifia, kamwambia ukweli ya kwamba nimemzimia, demu kisiki kidesa nimeng'oa, kilichobaki kuchomeka kuchomoa.
Wazalau wauni. Inama hiyo.
Oh, ndio anachezaga hivi au sio?
Nikampigia Alimani nikamwambia kwamba nimepata demu nataka kufunga
Kiboiboi ile au?
Kucheka unacheka kucheza.
ndoa. Kamuuliza basi demu mjini kijijini,
Oh, cheza.
Utaki kabisa.
alichojibu kwao yeye ni baharini. Kwa haraka kuingia akilini nikamuuliza
Oh, wanangu.
Oa.
bebi, unamaanisha nini?
Twende. Aha.
Akajibu yeye ni jini.
Au ashtue.
Katokea kuniamini anachotaka tukaishi baharini.
Ndio.
Kabla ya kwenda kwao akataka kunipima eti anipe shamba
Chuma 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 chuma.
Oh, unajua kucheza mwana, bado
na majani kila pembe,
Chuchuma.
tutumie nguvu au?
ilo shamba na majani kila pembe, ilo shamba huwezi kuliona kizembe, ilo shamba lilimwi na jembe, ilo shamba linalimwa na
Ah, cheza.
Aise.
viwembe. Shwari, nikamwambia dada, mimi ni mtu hatari, huku sasa anakujaga na
Oh, cheza.
Inama hiyo.
gari. Dada akacheka kwa sababu vile nilivyo
Dada inama, inama ubendi.
Oh.
mzuri, cha kwanza akamsifia,
Unzalao hauni?
Cheza basi.
akamwambia ukweli ya kwamba
Oh,
Eh.
mmemzimia, demu kisiki kidesa nimeng'oa,
cheza. Oh.
Ndio.
kilichobaki kuchomeka kuchomoa.
Twende makofi wauni.
Nikampigia Alimani nikamwambia kwamba nimepata demu nataka kufunga ndoa.
Bendi chini, shuka chini mdogo mdogo.
Oh, cheza kiboiboi au sio?
Nikamuuliza baby, demu mjini kijijini, alichojibu kwao yeye ni baharini.
Oh, cheza.
Kwa haraka kuingia akilini nikamuuliza bebi,
Oh, nitakutumia nguvu hapo naonekane wabaya.
Bro, anzalao hauni.
unamaanisha miguu weza mimi shamba linaeleaga juu, eti shamba linaelea,
Oh.
Bendi kidogo hapo.
kasema ni cheuche
Shuka chini mama, tuone hiyo.
kwenye cheo cha mkate ndo cheuche.
Oh, kichafue basi.
Ya mimi nacheza uche.
Potea hapa.
Umeshinda machozi, machozi yananitoka machozi, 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 machozi yananitoka machozi.
Choose John Fire.
Ukweli hata nguvu sina, kutwa ninashinda maumivu, usoni huzunika yatima, moyo umejawa magugu, na sijui usaliti, kosa langu ndo nafanya nteseke, aliyakuwa sijui mabaya, sasa iweje nitese, na sina furaha, mapenzi yanatesa akili yangu, mwili majeraha, napagawa na wivu tu wangu kutwa nzima, sioni thamani ya upendo wangu hadi nashindwa, uvumilivu umeshinda, siwezi. Machozi, machozi, machozi yananitoka.